Tamasha la EssenceFestival kufanyika tena mwaka huu 2020. Unafahamu kwamba hili ni tamasha ambalo limekuwepo kwa muda sana, na mwaka jana vile vile unakumbuka ni wasanii wawili tu kutoka hapa Tanzania ambao walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza. By the way, unafahamu kuwa hili huwa linafanyika huko nchini Marekani, na ni Vanessa Mdee pamoja na Rayvanny ndio ambao walipata nafasi ya kwenda kutumbuiza kwenye tamasha hili mwaka jana 2019. Sasa watu wengi walikuwa wanahofia pengine linaweza lisifanyike mwaka huu kutokana na masuala haya ya corona na nini, vitu vingi vimeweza kusimama. Janga hili limesimamisha karibia matukio mengi sana ya kiburudani, na kama unavyoelewa Marekani wao wapo bado kwenye lockdown, kwa hiyo matukio kama haya mikusanyiko yanakuwa ni magumu kidogo kufanyika, lakini wanasema kwamba wao ni unstoppable, waandaaji wa tamasha hili, kwa maana kwamba tamasha hili litafanyika kama kawaida, lakini kwa kile kinachoonekana litakuwa tofauti na miaka mingine. Nilikuwa naangalia kwenye website yao, wameandika kwamba this year EssenceFestival goes digital with 2 back-to-back weekends of music, entertainment, empowerment and culture. Kwa maana ya kwamba tamasha hili kwa mwaka huu litafanyika kidigitali zaidi kwa weekend mbili mfululizo, weekend za muziki, burudani na utamaduni, au sio? And by the way, nadhani watatumia ule mfumo ambao ulitumiwa na MTV. Unakumbuka ile show ambayo Diamond aliifanya, Nandy vile vile kutokea hapa Tanzania, vile ambavyo ilifanyika kipindi kile, nadhani pengine watatumia mfumo kama huu, kwa sababu kama wameamua kufanya kidigitali na kipindi hiki mikusanyiko hairuhusiwi nchini Marekani, nadhani pengine watatumia mfumo kama ule ama tofauti na ule, lakini itakuwa ni mfumo wa kidigitali na watu wataweza kustream online. Sasa wametangaza tarehe ambayo tamasha hili litafanyika. Litafanyika tarehe 25 mpaka tarehe 28 ya mwezi wa 6 na tarehe 2 mpaka tarehe 6 ya mwezi wa 7. Hizi ni weekend mbili ambazo zinafuatana. Weekend ya mwisho wa mwezi wa 6 na weekend ya kwanza ya mwezi wa 7. Na tayari wamekwisha tangaza list ya wasanii ambao wataweza kutumbuiza kwenye tamasha hili. Kutokea Tanzania ni Diamond Platnumz pekee ndiye ambaye amechaguliwa kutumbuiza kupitia EssenceFestival mwaka huu 2020. Wasanii wengine ambao wametajwa ni pamoja na Amanda Black, Andra Day, BrunoMars, Burna Boy, Chronixx, rapper Common, Damian Marley, atakuwepo JOHN Legend, rapper Nas, Sauti Sol kutoka nchini Kenya, Shaggy vile vile nimemwona hapa, Swizz Beatz, Wyclef pamoja na wasanii wengine. So unaona kabisa hii ni list heavy, list fulani hivi nzito ya wasanii wakubwa sana, kina BrunoMars, Nas huyu ni rapper ambaye ana heshima kubwa sana duniani na Marekani, lakini vile vile JOHN Legend pamoja na watu wengine. So Diamond naye yupo kwenye list ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha hili kwa mwaka huu 2020. Unafahamu kama tamasha hili lingefanyika kikawaida, huwa inakuwa ni platform nzuri sana kwa wasanii kuweza kutengeneza connections, kwa sababu kupitia tamasha hili unakutana na watu mbalimbali, producers, managers. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa wasanii kukutana na kutengeneza uhusiano mpya wa kikazi, na vitu vingi huwa vinazaliwa hapa, is either collab ama namna yoyote ile. So pengine kutokana na janga hili la mwaka huu, kama watafanya kwenye ule mfumo wa MTV itakuwa kidogo ni ngumu kwa wasanii kuweza kukutana, lakini so far kuna ile heshima ambayo kama msanii unakopo nayo kushare tamasha na wasanii wengine wakubwa duniani. Lakini wanaweza kaamua tu kufanya kwa namna nyingine tofauti, kwa maana ya kwamba wakawaleta wasanii wote, kusiwe tuna mashabiki na wasanii wakawa wanatumbuiza live kutokea huko nchini Marekani. Bado haijafahamika ni njia gani ama njia ipi ambayo wataitumia, lakini so far wametangaza kwamba kwa mwaka huu litafanyika katika njia ya digital zaidi. Big shout out kwa Diamond kwa sababu unafahamu kile ambacho alikifanya kwenye show ile ya MTV. Watu wamemuita majina mengi sana. Alipewa jina la Mr. Electricity kitambo sana. So limekuwa linatumika when it comes ama pale ambapo Diamond anakuwa tayari ameingia kwenye stage. Amekuwa ni mtu ambaye anafanya vizuri sana. So tunategemea makubwa vile vile kwenye show hii ama tamasha hili la EssenceFestival. Kitu gani ambacho unakitarajia kwa Diamond? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.